Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Peace upon you. Today I'm talking little, so calm down and listen words of Allah. Please, my friends, brothers and sisters, leo tutakuwa na mada kubwa sana inayozungumzia majini. Tafadhali, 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 please, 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 my sisters, my brothers, please. Leo tutazungumza mada kubwa sana ndugu zangu Waislamu na hata msio Waislamu. Watu wengi sana tunakuwa na maisha lakini hatujui siri ya maisha wala mwongozo wa maisha, ila tumejaa jaziba, chuki na fitina. Matatizo yote yanayomfika mwanadamu kwa asilimia kubwa yanatokana na husda, fitina. Yaani ukisikia mtu kalogwa, ni watu ambao wapendi maendeleo ya mtu, wana husda, wana kisokolo kwinyo, wana roho mbaya. Tena mchawi ni mtu mbaya kuliko hata jambazi, kwa sababu jambazi lengo lake ni pesa. Ukimpa pesa hana shida na wewe, kuliko hata simba. Simba anakuumba ili akufanye kuwa kitoweo. Mchawi anakuua hapati lolote, anakupa maradhi hapati lolote. Ni sawa na nyoka anayekugonga na kutemea sumu na kufa na kukula hakuli. Faida iko wapi? Na ndio maana Uislamu tukaambiwa katika madhambi yalikuwa mabaya mbele ya Mungu siku ya Kiyama ni dhambi ya uchawi. Sasa sikiliza, nataka leo nisikilize, hii ni mada mtambuka sana kwa kweli, usikose. Na ndio maana utakuta kwa watu wa Afrika kila siku migogoro, kila siku migogoro msikitini, taasisi za dini. Mtu akipata nafasi ya kuwaongoza Waislamu msikitini au kwenye taasisi ya dini anageuza kama vile kiongozi wa kiserikali. Na siku hizi wamegundua sasa mambo fulani. Sasa sijui unaona kwamba ni ushamba wa maendeleo, ni ushamba wa vyeo. Kwa sababu mtu toka amezaliwa hajawahi kuwa hata monitor darasani, hajakuwa hata kaka wa shule, hajawahi kuwa hata kilanja, chuo kikuu hata kama amesoma hajawahi hata kuteuliwa nafasi yoyote chuoni, hata waziri mkuu, hata rais wa wanafunzi, hajawahi kushika nafasi yoyote. Sasa Mungu kamwangushia kama zari la mentali, amechaguliwa kwenye taasisi ya dini. Sasa ile taasisi ya dini anataka aendeshe kama vile serikali inavyoendesha nchi au wananchi. Unamkuta na yeye eti amebebwa na bodyguard, wana makoti, wana miwani meusi, wanamfungulia mlango, wanamfunga. Soma historia. Omar bin Khattab hakuwa na umwinyi huo. Omar bin Khattab alikuwa analala nje ya mji wa Madina. Mchegemeo wake ni kigogo cha mtende. Watu wanatoka walikotoka, wanakuja wanauliza, Amiri al-Mu'minina yuko wapi? Omar bin Khattab anasimama, anaambiwa ndio yule amiri. Watu wanakataa. Siku moja Omar bin Khattab alikuwa anatoka Madina, anatoka katika mji wa Madina anakwenda Yerusalemu. Omar bin Khattab alikuwa na mfanyakazi wake, akamwambia, mimi duniani basi tena, sisi ni watu wa Mungu, tunaitafuta hela yetu. Wakawa wanapanda mnyama. Nakwambia kwanza, sikiliza. Unajua baadhi ya watu wanafanya tunapozungumza dini kama tunazungumza akili zao. Dini inaenda kwa dalili. Omar wanatembea na mfanyakazi wakakubaliana, utakuwa unapanda wewe, ninasoma surati Yasini, ikiisha ninashuka unapanda wewe. Hebu angalia ni uadilifu wa namna gani. Kuna shekhe hata mmoja anaweza tabia hiyo sasa hivi? Anaweza, hata mimi naweza nikashindwa. Lakini lazima tuseme haya maneno ili alainishe nafsi zetu. Ili tujite watu wema, ni lazima tuangalie watu wema waliokuwa wamepita kabla yetu, ndio wema. Sasa kuna watu wanajiita salafi. Salafi inamaanisha watu wema waliotangulia, wema waliotangulia. Ni kweli ni vizuri kuwaiga wema waliotangulia, lakini hao wema waliotangulia tunawaiga kwa kanzu na ndevu. Jamani, ndevu hii sio suna ya kusema kwamba ujifahalishe onekana, ndevu zinakuja zenyewe. Suna itafute. Watu wema waliokuwepo walitoa mali wakafilisika. Salafi unaweza ukatoa mali ukafilisika. Lazima tuanze kuelezana, tugongane nyundo.
Yaani watu wanaona kwamba suna nyepesi ya kuvaa kanzu umependeza, basi anatangaza suna kishamaliza dini. Sasa Omar bin Khattab wanakwenda na mfanyakazi wake, wamefika sehemu ya tope. Sehemu ya tope, mfanyakazi akamwambia Omar, panda wewe, mimi siwezi kupanda, wewe ni bosi wangu na ni kiongozi wa dola. Omar alikataa, baadaye kalazimika apande bin Khattab. Wamefika katikati ya yale matope, wallahi historia inasema Omar bin Khattab alilia akashuka, alilia kwa machozi akashuka, akamwambia panda, ni zamu yako, sitaki kukudhulumu, na muogopa Allah. Sisi ni watu ambao dunia tena basi tumesha pa mgongo, sisi tunahitaji tena kesho kwa Mwenyezi Mungu, duniani basi tumesaza. Angalieni viongozi hawa waliokuwa waadilifu, hawakutumainia mtu. Leo hii dini inaongozwa kwa miemko, dini inaongozwa kwa akili za mtu. Mtu akishapata cheo au imamu, basi anataka ndio aone sehemu ya kutisha watu, sehemu ya kudhulumu Waislamu, sehemu ya kudanganya watu. Nini wewe? Uislamu sio dini ya kutafuta kiki. Sasa misuko, mtu mpaka yuko tayari kwenda kuloga ili awe imamu. Sasa unamuuliza wewe bwana, unaloga ili uwe imamu? Kiongozi gani wewe? Mtu yuko tayari kwenda kufanya ushirikina awe shekhe. Awe shekhe tu. Awe shekhe wa mkoa, awe shekhe wa wilaya, awe shekhe fulani, mradi tu. Sasa unakwenda kuweka batili kwa kutafuta haki. Ni sawa na mtu achukue kanzu yake afulie mkojo alafu anyoshe avae, aseme nimependeza. Sawa, umependeza, lakini ulichokifanya ni halali. Ni sawa na kutoka hapo kwenda kuweka muhadhara ba. Ni kweli ni haki unayosema Mungu ni mmoja, watu wa ba, lakini taratibu umezifuata. Sasa hii yote nini? Ni njaa. Migogoro yote ya Afrika katika dini ni njaa. Ukienda Kampala pale, niliwahi kwenda Kampala miaka fulani, nikakuta kuna mamufti wawili, mgogoro, vumbi linatimka, njaa. Kongo Kinshasa mwaka jana kama sikosei au mwaka juzi, zilipigwa stadium mpaka polisi akafa, njaa, watu wanagombea nafasi. Migogoro yote yote ya Afrika ni njaa tu. Pimeni Afrika, nendeni mkaangalia Waislamu wa Ulaya, nendeni Ulaya mkaone Waislamu. Sasa badala sisi ya kuwasaidia Ulaya dini, wao ndio wanatusaidia sisi. Alafu sasa utashangaa mtu anatoka eti Dar es Salaam anakwenda kuhubiri Uislamu Oman. Oman unahubiri Uislamu gani? Ndio ujue kwamba Waislamu ni watu wa ajabu tu. Yaani ukawahubiri watu ambao wameshushiwa kitabu kwa lugha yao, vitabu vyote ili visome vimeshushwa kwa lugha ya Kiarabu. Oman kuna vyuo chungu mzima vinafundisha watu dini. Mtu akisoma skuli kuanzia standard 1 mpaka secondary school lazima afundishwe na Qur'an kwa lugha hiyo ya Kiarabu. Leo mtu anatoka eti hapa anaenda kuhubiri Uislamu Oman. Badala ya kutoka hapa kwenda Sumbawanga, kwenda Mbeya, kwenda Geita, kwenda Musoma, kwenda Arusha, kwenda Kilimanjaro, unakwenda Oman, unakwenda Zanzibar, unakwenda Tanga. Wewe unahubiri dini au umekwenda kufanya mazungumzo? Sasa husuda, naizungumzia husuda ni kitu kibaya sana. Mtu anaweza kukuasidi tu. Na kuna hadithi ya tatu, ni hadithi iliyopokelewa na Imamu Muslim na Imamu Ahmad. Isikilize hadithi ya Abu Huraira Ibn Abbas. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Mtume wa Mungu anasema, hakika kijicho kipo. Hii ni mtafaqun alayhi, mtafaqun alayhi, wala haina wasiwasi hadithi. Sababu kidogo macho yangu yana mushkeli kidogo. Hakika kijicho kweli kipo, na laiti kama kuna kitu kinachoweza kuitangulia kadari ya Mwenyezi Mungu, kama kuna kitu kinaweza kikaitangulia kadari, haya ni maneno ya Mtume ya Mwenyezi Mungu, basi kijicho kingeliweza kuitangulia kadari ya Allah. Mtume anasema kama kuna kitu kinaweza kikatangulia kadari ya Mungu, basi kijicho kinaweza kikatangulia kadari. Angalia ni kitu cha namna gani kijicho. Mtume amekipa uzito namna gani? Watu wako Ulaya kila siku wanaugua na maradhi wanayoumwa utafikiri maradhi ya hospitali, kumbe ni maradhi yanayotokana na kijicho, husda. Kuna watu wamemwasidi mtu, yuko Warabuni, yuko Afrika, wanamwonea husda. Ukivaa vizuri kosa, ukila chakula kizuri kosa, ukiwa na mke mzuri kosa, ukiwa na mume mzuri kosa, watoto wazuri wana afya kosa, yani kila kitu.
Ndio tukaitwa Waswahili kutokana na mambo yetu ya hovyo zamani. Tuache tu tuseme mtu asituelewe tunawalenga watu. Hicho kweli kipo, laiti kama kuna kitu kinachoweza kuitangulia kadari ya Mungu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kusema, na mkiomba kwamba mkiombwa kunawa na kuoga kwa ajili ya kutibu uliopigwa kijicho, basi fanyeni hivi. Chini Mtume akatoa maelekezo. Sasa nisikilize vizuri sana. Na haya tunayasema, na tutatoa maelekezo ya tiba yake na dawa zake. Tutatoa maelekezo ya tiba na dawa. Na Waislamu tupunguze sana kuishi kwa mazoea. Na katika Qur'ani kijicho kipo. Wewe kataa tu. Katika Qur'an kuthibitisha kwamba kijicho kipo, ni kweli kipo. Ukisoma katika Qur'ani unakuta kijicho kipo, na ni kisa mashuhuri sana. Abdullah ibn Abbas ametafsiri aya hii, Allah anasema, Mwenyezi Mungu anasema, sio mimi, wanakaribia wale waliokufuru, wanakaribia kukupiga kijicho wewe Muhammad ili uweze kuharibikiwa. Yaani wale watu waliokufuru wanaona roho mbaya sana, kwa nini mtoto wa juzi tukapata utume? Kwani anafanikiwa hii dini ya Mungu? Sasa wanakaribia kumpiga kijicho ili mtume aharibikiwe. Na ukiona katika maisha yako yote yale, maisha yako yoyote yale, kila unachofanya akiendi, basi wallahi ni mambo mawili tu, hasa ni jambo moja tu. Ukiona lolote unalofanya aliendi, amini usiamini kwamba unafanyiwa kijicho na watu wabaya ambao ni washirikina, huwezi kufanikiwa. Na umaskini mkubwa wa Afrika unatokana na kijicho, unatokana na husuda ambao ni kijicho. Sasa mtu anafurahi sana. Na ushahidi wa kijicho, aya hii kwa haraka haraka inathibitishwa uwepo kwa kijicho katika surati Yusuf. Surati Yusuf kama mnakumbuka, ndani ya Qur'an aya ya 67 mpaka 68, habari yake Yusufu alipofanyaje? Alipowatuma watoto wake nabii wa Mungu akiwemo na Yusufu, watoto wote wakaenda Misri kununua bidhaa. Sikiliza wewe kaka, tusifikiri kwamba kulogwa unaweza ukalogwa na mtu wa mbali. Kulogwa unalogwa na mtu wako wa karibu anayekujua, anajua jina lako, la baba yako, la mama yako, ukoo wako au generation yako, ndio anaweza akachukua nguo yako ya ndani, nywele zako, nini. Nazungumza hapa ni maneno ya Mungu na maneno ya Mtume. Wallahi billahi, Nabii Yusuf walimfanyia husuda na kijicho, wakamtupa ndani ya kisima. Ila ni husuda kwamba kwa nini huyu baba anampenda sana, kwa nini huyu ana dalili hii? Kumbe Mungu kisha mwandaa Yusufu aje kuwa nabii wa Mungu. Mungu kamwandaa Yusufu aje kuwa nabii, kuonesha kwamba analotaka Mungu limfikie mja wake kwa neema aliyotaka Mungu. Mwanadamu utaichelewesha tu, lakini itamfika. Na ndio maana watu wenye yakini na tauhidi ya kweli, wenye akida sahihi, wanasema linalokukuta na linalokukosa ni kadari ya Mungu. Sasa kijicho kipo katika surati Yusufu, kijicho kipo. Walimchukua Nabii Yusufu, wale watoto wenzia wote walimchukua walipotumwa wote kwenda Misri kununua bidhaa ya chakula. Tena waliambiwa kabisa, wanangu, mtakapoingia ndani ya soko la Misri, nyote kwa pamoja msiingie kupitia katika mlango mmoja. Nabii wa Mungu anaeleza wanaye, mkifika tawanyikeni, msijulikane kama nyinyi ndugu wa moja. Wanachuoni wanasema hekima yake ilikuwa Wasije kupigwa na kijicho. Jamani, naenda leo taratibu ili watu wanielewe. Wanachuoni wanasema wasije wakapigwa na kijicho, na Mtume ametueleza sallallahu alaihi wasallam, unapokwenda na njia moja usirudi nayo, kuogopa watu kukupiga kijicho, kuogopa watu wasikupige na kijicho, husuda ni mbaya. Sasa alama ya kujijua kama una kijicho, alama zake kumjua mtu mwenye kijicho, yani kujijua wewe mwenyewe au kumjua ndugu yangu ameshaathiriwa na kijicho. Hizi ndio naomba uzisikilize kwa makini. Na kwa kweli kama una hili tatizo, wewe tupigie simu, tutakupatia mafuta ya hatari ya ajabu, yanaweza yakasafisha mwili wako na ukarudi kama zamani, na ukarudi vizuri kabisa. Alama za kujijua kama umeathirika na kijicho, alama ya kwanza ni mtu kujikuta ana huzuni ya kudumu, yaani ana huzuni sana ya kudumu na hajui chanzo cha huzuni hiyo. Yaani kila siku anakuwa na huzuni, mtu asalamu alaykum, alaykum salam, asalama tu shekhe wangu, basi tu ndo kawaida, lakini hajui chanzo cha huzuni. Hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili, kwenda mbio kwa mapigo ya moyo mara kwa mara pasina kuwa na sababu yoyote. Moyo unakwenda tik tik mara kwa mara, hamna sababu yoyote, lakini moyo unashtuka kila wakati. Dalili ya tatu, kubanwa na pumzi kiasi kwamba kama upo sehemu ambayo hakuna hewa nzuri, yaani pumzi inakuwa inatoka kwa shida, inabana, utafikiri umekaa sehemu ambayo hakuna hewa nzuri. Dalili ya nne, kutokwa baadhi ya sehemu ya mwili vidonda au chunusi au majipu ndani ya mwili au wakati mwingine ndani ya mapaja, ndani ya mapaja ukajikuta majipu yanatoka yanakusumbua bila kuwa na chanzo chochote, au maradhi yasiyotibika. Leo una kisukari, kesho una presha, kesho kutwa una kansa, wiki ijayo una hiki, mara kimeugua hiki. Maana ya husuda ni kukusumbua wewe utoke kwenye misingi ya kidini au uishi na dhiki, hata kile kidogo ulichokuwa nacho chote kiteketee. Yaani uishi katika maisha ya dhiki na taabu. Dalili ya tano, kutokwa sana na jasho kwenye paji la uso na mgongoni. Jasho linalotoka kwa wingi mgongoni mpaka unajihisi kuna mtu amekumwagia maji. Yaani jasho linatoka jingi sana katikati ya mstari wa mgongo na usoni, jasho jingi sana mpaka unahisi kwamba umemwagiwa maji, umemwagiwa maji. Dalili ya saba, dalili ya sita, dalili ya sita ya mtu aliyefanyiwa uchawi wa husuda au kijicho, kusikia kichefuchefu, kusikia kichefuchefu na wakati mwingine kutapika hali ya kuwa hauna tatizo la homa yoyote. Kwa mtoto wa kike atasema mjamzito na kumbe si mjamzito. Yaani anakuwa katika hali ya kichefuchefu kila wakati, kusikia kichefuchefu, kutapika. Hiyo ni dalili ya sita. Dalili ya saba, kuhisi baridi na ganzi katika vidole vya miguu, na unakuwa unasikia vinachoma choma. Unasikia ganzi na baridi katika vidole vya miguu na unasikia vinakuwa vinachoma choma. Dalili ya saba, kuhisi joto sana mwilini na wakati mwingine joto linatoweka, unahisi baridi sana pasina na kuwa na homa yoyote katika mwili wako. Yaani unahisi baridi kali au linatoka, unahisi joto kali na wakati huna baridi, huna homa yoyote katika mwili wako. Dalili hizi ukiwa nazo, acha ubishi, fanya haraka, wafate watu watakaoweza kukusaidia. Dalili ya tisa ni jicho kucheza cheza. Jicho kucheza cheza, uchezaji usiokuwa wa kawaida mara kwa mara. Wanachuoni wanasema inawezekana ikawa moja ya alama za kijicho, yaani umefanyiwa husda, jicho linakuwa linacheza la chini au la juu kila wakati. Hiyo ni dalili ya kumefanyiwa kijicho na husda. Dalili ya 10, ghafla kupata kichomi eneo la titi Au maeneo ya mbavu, kichomi ambacho kinaweza kikaja ghafla, ukajikuta ukisomewa sura za Qur'ani kile kichomi kinapungua, ukienda hospitali kinapungua, ukitoka kinarudi. Hiyo ni dalili ya mtu aliyeathirika na kijicho. Dalili ya 11, kupiga sana miayo unapokuwa sehemu za kheri kama vile msikitini, kwenye darasa, kwenye sala, wakati unavuta uradi au unamsabihi Mwenyezi Mungu au unaposoma Qur'an, unakuwa unalala sana na unasikia uvivu. Dalili ya 12, ukosefu wa usingizi mara kwa mara. Yaani wewe ukilala hulali, upate usingizi mchana, upate usingizi usiku, upate usingizi. Dalili ya 13, kusinzia unapokuwa sehemu ya kheri na unapotoka hapo utadhani haujasinzia hata kidogo. Yaani unasinzia unapokuwa sehemu ya kheri, lakini ukitoka hapo unakuwa utafikiri wewe kupata usingizi. Jamani, nazisoma hizi dalili, watu mjijue, acheni kuishi kwa mazoea. Dalili ya 14, kutokwa na majipu au chunusi mwilini, hasa usoni. Mtu uso unakuwa kama fenesi vile, kama fenesi kabisa. Koga na sabuni unayotaka wapi, uso wote unaharibika. Dalili ya 15, kutojisikia raha unapokuwa nyumbani, yaani huna raha kabisa. Dalili ya 15, kutokujisikia raha unapokuwa nyumbani. Ukiingia tu nyumbani unahisi nafsi yako nzito. Ukisemeshwa na kaka yako au dada yako au mke wako au mume wako au hata watoto wako, unakasirika. Ukitoka ndani ya nyumba unajihisi mwepesi. Yaani ukiingia tu ndani ya nyumba ukisemeshwa na mkeo na dada na watoto na mama na kaka na shangazi au jamaa yako yoyote wa ndani ya nyumba, unakasirika. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kwani si nimesikia kila saa nikiingia salamu salamu salamu, maana yake nini bwana? Empishani hapa. Unakuwa na majibu ya namna hiyo. Lakini ukitoka nyumbani kwako, ukienda nje na nyumbani kwako, nje na familia yako, wewe unakuwa mtu mwema sana. Na unakuwa mtu mbaya na ovyo ukiwa na ndugu zako. Dalili ya 17, dalili ya 16, kuwa na hasira sana. Dalili ya 16, kuwa na hasira sana, kughadhabika bila ya sababu, hasa kwa watu wako wa karibu. Yaani unakuwa na hasira sana, kuwa na hasira sana, kughadhibika sana, hasa kwa watu wako wa karibu. Unakuwa unawachukia mkeo, watoto, wadogo zako, kaka zako, mama yako, baba yako, jamaa zako wa karibu. Yaani unakuwa unawachukia sana, unaghadhibika. Wakikusemesha kidogo ghadhabu, ukifika nyumbani ni shida. Brother sisters, naomba unielewe. Hizo ni dalili za mtu aliyefanyiwa uchawi wa husda au kijicho au hasad. Na watu wajue uchawi uko, ila Mungu tu atukinge. Dalili ya 17, kusikia maumivu kwenye kichwa, na baadaye utakwenda chooni hauhalishi, ila utatoa choo kichafu chenye kunuka sana, na utasikia mwili wako wote umefunguka, na utasikia mwili wote unaachia pa pa pa. Dawa hii hata kama mtu amelala hali chakula, anakuambia sijisikii kula, mwili wake wote una maumivu, anakuwa anapiga mbwewe, sijui tumbo lake limejaa gesi, sijui mwili wake umejaa. Yani hebu mpatie hii dawa, ni ya kusafisha, kutoa sumu zote na uchafu wote mwilini. Wallahi ndani ya siku 5, na kwa pia kwa dini ya Mungu, chakula chochote anakula. Dawa hii ndani ya siku 5, hata kama una vidonda vya tumbo, tunafagia vidonda vyote, chakula chochote unakula. Na kama nasema uongo, mimi naomba nitakapokupatia itoe namba yako kwenye YouTube yangu ili uwathibitishie watu, useme Mwaipopo alikuwa muongo. Na hapa tena nachukua ahadi mbele ya Mungu. Dawa hii kama utaitumia, inakufanya kwanza kurudisha mwili wako kukaa katika hali yake ya kawaida, inakurejesha utoto, inafungua mishipa yote ya mwili na kupanga mwili wako. Na ukishaitumia utatoa brother vitu vichafu sana mwilini, na utakojoa sana, Na utajisikia mwili wote unapumua na unacha, mpaka utajisikia jasho, yani vinyweleo vinafunguka. Kwa hiyo huduma hii tunaitoa kwa watu wote wa dini zote na walika zote, na watu waache kuishi kwa mazoea. Kuna ndugu yetu mmoja, kazi yake kutukana tu mitandaoni, yo wachawi washirikina. Kama unaona ni wachawi na ushirikina, na wewe kafanye huo uchawi. Kafanye na tuonyeshe uchawi uko wapi hapa. Ushirikina uko wapi? Labda ni ushamba, sijui ushamba. Unajua kuna watu wengine mitandao wanafikiri kazi ya mitandao ni kupinga kila kitu. Ni ushamba tu. Ushamba uliojaa husda na roho mbaya na kisokolo kunywa na wivu. Kwa kuwa wewe huwezi, mwenzako anaweza, basi leo inakuuma. Unabaki tu, oh, Mwaipopo umesilimu. Oh, kwani nikisilimu nini wewe kinakuuma nini? Dini ya Mungu na wewe si usilimu? Si basi silimu na wewe. Wewe unaumia nini? Dini ya Mungu. Mimi nimesilimu ili niende peponi, sikusilimu niende motoni. Sasa wewe baki uko uende motoni. Na hatuna shida sisi ya kulazimisha watu wasilimu. Mtu unasilimu kwa imani yako mwenyewe, kwa sababu tusije tukajazana bure siku ya kiyama peponi. Na Mungu ameshatoa ahadi, moto wa jahannam kuni zake ni mawe na wanadamu. Sasa mawe ni watu gani? Ni wale ambao wanapinga dini ya Mungu, ni wale ambao hawataki kumwamini Mungu mmoja na Muhammad mtume. Hao ndio watakuwa kuni siku ya kiyama. Lakini Muislamu yoyote, mtu yoyote anayetoa shahada na akatekeleza Uislamu unavyotaka, hata kuwa na hofu siku ya kiyama. Roho yake inapotoka ni kalu salama, kaburini ataingia kwa salama, kiyama atafufuliwa kwa salama, na atasimama kwenye mahakama ya Mungu kwa salama, na kitabu atapewa kwa mkono wa kulia, chukua kitabu. Sasa ole wake yule aliyemkataa Mungu na kumkataa mtume. Yule atapewa daftari kwa mkono wa kushoto, ataambiwa chukua kitabu hicho, soma mwenyewe. Ataomba siku hiyo yeye ni bora angekuwa mchanga kuliko kuumbwa mwanadamu. Maneno ya Mungu yako wazi. Kwa hiyo kuna watu wana husuda tu, kazi yao ni kubisha, kupinga, kutoa maneno ya dharau, ya kiburi. Wewe pinga, si tunasonga mbele. Tiba kuijua wala haingiliani na Uislamu wala Ukristo. Unaweza ukawa Mkristo na tiba ukaijua isiyokuwa na ushirikina. Hii ni miti. Unaweza ukawa Muislamu na tiba ukaijua. Hii ni miti. Unaweza kuwa Muislamu na usijue tiba, na umesoma dini na tiba usijue kabisa. Mbona tunakwenda kutibu mpaka Warabuni? Na Waarabu ndio Qur'ani mwashukia huko. Mbona hawajui tiba? Jiulizeni tu hivyo. Waarabu kila siku tunawatibu. Ulaya tunapeleka dawa zetu na watu tunapona, na wazungu ndio professional yao, wanasoma mavio makubwa ya tiba. Lakini hizi ni dawa za miti, dawa asilia, hazina habo yoyote. Na kama utapata bahati utakula hii dawa, nakwambia ukweli, miaka 10 hutosikia kiuno, hutosikia mgongo, hutosikia kifua, jongoo atapanda mtungi, jogoo atawika kila siku, na utaona mwili wako umekuwa safi. Golikipa atadaka mipira mpaka ataulize hiyo mazoezi umefanya lini. Lugha ya kikubwa hiyo. Nafikiri mnanielewa. Kwa sababu chanzo cha kuto kucheza mpira mzee, kazi, chanzo cha kuto kufanya mechi, kushiriki mechi mzee, chanzo chake kikubwa sana ni uharibika kwa mwili kutokana na vyakula vibovu tunavyokula. Na ukiona mkeo unaye hakuonei wivu, basi ujue na kujua kwamba wewe hamna kitu, ameshakuona huna lolote. Sasa atakuoneaje wivu wakati wewe ni sawa na mwanamke mwenzie? Yaani ukishaona tu mkeo hakuonei wivu, ukirudi saa 6 umii, muda wote wala hana, yani haumii. Kisha kuona wewe ni bwabwa tu, hamna kitu. Ni kama amelala na Hamida mwenzie. Kwa hiyo ndugu yangu, tunapenda kuyasema haya kama kufundisha na kutoa darasa ili kuelimisha watu. Dawa zote za hospitali ni sumu. Na ndio maana ukinywa unaambiwa usinywe maziwa. Na wazungu wanachukua hii miti shamba, wanaanza kuimodify. Wanaongeza mambo yao na makemiko, inakuwa dawa, wanakuambia dawa ya kizungu. Ila si tukitengeneza, hii ya kienyeji, acha uzuzu. Hizi ndio dawa, lishe, virutubisho. Kwa hiyo nimependa niseme hili kwa lengo moja na nia moja, na Mwenyezi Mungu ayathibitisha. Na wale watu wenye mashetani, wenye maradhi kama tuliyosema hapa, inshallah wasikate tamaa, watatupigia simu hiyo hapo inapita kwenye WhatsApp yetu. Na wale watu kwenye TikTok, nambari yetu ya simu ni 0756 06, no, sorry, 0756 36 19 06. Narudia tena, wale watu wa TikTok live 0756 36 19 06. Mungu anaweza. Kama Mungu amemtoa Nabii Yunus kwenye tumbo la nyangumi, kwani Mungu ataacha kukuponya wewe? Kama Mungu kamponyesha Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam, wewe kwani asikuponye? Kama Mungu kamtoa Nabii Musa kwenye mikono ya Firauni akapiga bahari ikagawanyika, wewe kwani usiponye? Kama Mungu kamuokoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhidi ya makafiri, kwani wewe Mungu asikusaidie? Tatizo ni imani na yakini. Tatizo ni utulivu katika nafsi zetu. Na tatizo kuna mtu hajui, lakini anataka kuifanya anajua kwa sababu anajua lugha ya Kiarabu. Haya ndio matatizo. Yaani hajui lakini anataka watishe watu kwa lugha fulani tu. Sasa ni ajabu. Kwa hiyo tatizo ndio liko hapo. Tumuombe kama kuna maswali. Hakuna swali hapo. Tumuombe Mwenyezi Mungu tusimamie haki, tuikatae batili, atupe afya njema, kwa sababu Mungu analolitaka linakuwa. Na sisi tunamuomba Mungu kwa dua hii aondoe kadari tupate neema, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, dua inaondoa kadari ya Mungu. Mungu, kama umetukadiria mabaya basi utuondolee utupe mema. Kama umetukadiria mabaya kutuletea madhara katika miili yetu, afya zetu, utuondolee utupatie neema. Tunaomba hayo kwa kupitia njia tukufu, njia ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.